Ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwa mwaka huu Mungu ametujalia kati yetu akapenda kumfanya mmoja awe mshiriki katika shamba lake, na si mwingine ila Baba Hamilton Kikoti ambaye leo tunaadhimisha misa ya shukrani. Sisi kama waamini wa parokia ya Ukonga, pamoja na shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu, nadhani ndio muhimu ni katika kumsindikiza katika utume aliouanza. Tulisikia mahubiri na Baba Mkira alitueleza kama palikuwa tunasikiliza kwa makini, kumwombea padri wetu upya ili Mungu aendelee kumdumisha katika utume wake na aendelee daima kudumu kwa furaha na amani katika utume. Sisi kamwe tusije tukawa kikwazo. Tunaposema hayo, tunazidi kumwomba Mungu aendelee kuinua vitu vingi zaidi katika parokia yetu. Tuendelee kusherehekea, ikiwezekana kila mwaka kupata kati yetu anayekubaliwa kwenda katika shamba la Bwana. Kwa hiyo tunaombea kila mtu yeyote mapadri wetu walioko hapa wajue kwamba sisi tuko pamoja nao katika sala zetu, kwa sababu hili ni jambo letu kwetu sisi la baraka. Bila kusema mengi, langu leo ni shukrani. Shukrani kwenu nyie waamini wenzangu kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkijitoa tangu siku alipopata daraja takatifu tukashiriki naye, na leo kwa namna ya pekee amerudi nyumbani kuadhimisha nasi sadaka ya altari kwa ajili ya shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema, Baba, tunazidi kukupongeza, tunazidi kukuombea, tuko nawe katika hii safari, na zaidi sana tuendelee kuombeana sisi kwa sisi, kwa sababu sote tunatafuta wokovu. Tukitafuta wokovu, tunapokuwa na familia tunayotuongoza, basi inakuwa rahisi kama tunawasikiliza yale wanayotuambia. Tunawakaribisha.